Hello, mambo vipi? Karibu tuendelee kujuzana stori zote ambazo zinaendelea kutrendi na zile ambazo zimetufikia kwenye meza yetu siku ya leo. Moja kati ya minong'ono mingi sana ambayo inaendelea sasa hivi mtaani ni namna ambavyo watu wanauliza what's going on, nini ambacho kinaendelea, nini ambacho kimemkuta Lavalava? Mbona Lavalava kama design amepoa hivi? Kwa nini Lavalava anafanya ngoma lakini mwisho wa siku haziendi? Lakini kingine, kama Lavalava aingizi kitu, yani kwa maana afanye show, afanye vizuri kwenye mziki, why still bado yuko WCB Wasafi? Je, Wasafi inanufaikana nini kutoka kwa Lavalava? Nini ambacho kinaendelea kati ya mkataba wa Lavalava na WCB? Hivyo watu wamekuwa wanahoji sana hapo, lakini watu wakaenda mbali zaidi na kupata majibu kwamba Lavalava ni msanii mzuri sana, mmoja kati ya msanii ambaye anajua kuandika, anajua kuimba, anajua namna ambavyo kumiliki stage, yuko na muonekano ule wa kistar, watu wanasema star look, yani ana muonekano mzuri kabisa kusema huyu ni msanii. Lakini nini ambacho kinamfanya asiende, nini kinamfanya asifike pale ambapo wengine wapo? Wamekuja kina Mbosso, wamekuja kina Zuchu, sasa hivi yuko D Voice, wote wanafanya poa, wanamkuta Lavalava, wanamwacha pale pale. Watu wanachosema kwamba Diamond Platnumz kuna uwezekano anatumia nyota ya Lavalava, na ndio maana Lavalava WCB mkataba wake upo tu hata kama haingizi chochote. Kwa hiyo Lavalava yuko WCB anatumika. Watu wanasema kwamba Lavalava anatumika, Diamond Platnumz anatumia nyota ya Lavalava. Yani Lavalava sasa hivi yupo kama hajielewi hivi, kama akili yake imechezewa hivi. Na ukitazama Lavalava kiukweli amepoa sana, na ngoma hatuoni mwendelezo wa ngoma. Katikati kuna nyimbo ambazo alitoa, kwa mfano Tajiri imefanya vizuri sana, na ngoma nyingine ambazo alitoa hapa katikati, lakini hazina mwendelezo. Sasa hivi tunaona amestuck, yuko pale pale tena. Sasa hivi tunaona mtu ambaye anapewa airtime kubwa sana WCB ni Mbosso pamoja na Zuchu, bila kumsahau D Voice. Kwa hiyo watu wamemtupia maneno mengi sana Lavalava kusema kwamba kama yupo WCB Diamond anamtumia hivi, kwa nini asitemane nao? Yani aachane na lebo ya WCB, atoke WCB aende kujitegemea, afanye mziki wake yeye mwenyewe kama yeye binafsi, yani solo artist, kuliko kuendelea kukaa kwenye bench, kuliko kuendelea kukaa WCB. Ni kama design anapoteza muda hivi na mambo kama hayo hapo. So lakini kwa upande wa Lavalava yeye hajajibu lolote mpaka sasa hivi, yupo kimya. Lakini sasa hivi tumeona namna ambavyo ameanza kuposti cover ya posti yake kwa ujio, kuna new joint inakuja, so watu wakae mkao wa kula wasubirie, lakini hatujui nini ambacho kinakuja kufanyika kwa upande wa Lavalava na pamoja na WCB. Cha msingi tulia hapa hapa ndani ya Cliff Media, na kama bado hujasubscribe basi unaweza kudondosha comment yako hapo chini, lakini usisahau kugusa alama ya kengele, itakusaidia wewe kupata update zetu pindi pale sisi tunapokuwekea.